Kabla ya mchezo wa Simba na AS Vita hapo jana, gumzo kubwa ilikuwa ni kwa kocha wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera, ambapo tetesi za leo zinaeleza kuwa kocha huyo ataondoka hii leo na ndege ya moja kwa moja na wachezaji wa AS Vita Club ili kuwahi majukumu ya timu ya taifa ya Kongo ambayo tayari iko kambini tangu wiki iliyopita. Zahera alihitajika kujiunga na kambi ya timu hiyo Machi 13, lakini alibaki nchini kwa maagizo ya bosi wake ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya DRC Congo Florent Ibenge, ambaye pia ni kocha mkuu wa AS Vita. Mwinyi Zahera alibaki nchini kufuatilia mchezo wa AS Vita na Simba kwa kuwa AS Vita ina zaidi ya wachezaji watano wanaounda kikosi cha kwanza cha DR Congo. Kabla ya mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi kati ya Simba na AS Vita Club jana Machi 16, mashabiki wa Simba pamoja na afisa habari wa klabu hiyo Haji Manara walionekana kuchukizwa na kitendo walichokiita cha usaliti ambacho kocha huyo anafanya kutokana na kuahirisha safari yake ya kwenda Kongo na kuamua kubaki na AS Vita hapa Dar es Salaam. Hali hiyo ilileta sintofahamu kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa wakimhofu Mwinyi Zahera kuwa kutokana na kuwafahamu vizuri Simba angeweza kumpa bosi wake Florent Ibenge mbinu mbalimbali za klabu hiyo ambazo zingepelekea Simba kupoteza mchezo wa jana, lakini matokeo yake Simba ikaibuka na ushindi wa mabao 2-1 ambao umewapeleka moja kwa moja katika robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivi sasa katika kona mbalimbali za jiji la Dar es Salaam pamoja na nchi nzima kwa ujumla ni furaha tu kwa mashabiki wa Simba pamoja na wadau wa soka baada ya klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya AS Vita ambao unawapeleka moja kwa moja katika robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba imeweka historia nyingine kwa Tanzania baada ya kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa Afrika jana katika uwanja wa Taifa. Kwenye mchezo huo wa mwisho wa hatua ya makundi dhidi ya AS Vita, Simba ilihitaji ushindi wowote ili kufuzu hatua hiyo, jambo ambalo lilifanikiwa baada ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, mabao yaliyofungwa na Mohamed Hussein katika dakika 36 na Clatous Chama katika dakika 90, huku bao pekee la AS Vita likifungwa na Kasendu Kazidi katika dakika ya 13. Kabla ya mchezo huo, afisa habari wa Simba Haji Manara aliahidi kupitia kipindi cha Kipenga Extra cha East Africa Radio kuwa endapo klabu yake itaibuka na ushindi hatowasema mahasimu wake Yanga kama alivyokuwa akifanya hapo awali, bali atakaa kimya. Mashabiki wa Yanga wananihofia sana mimi, wanaogopa kuisapoti Simba kisa eti mimi nitasemaje. Sasa naahidi Simba ikishinda sitowasema Yanga, nitaishia kusema tu alhamdulillah, alisema Manara Ijumaa Machi 17 katika kipindi cha Kipenga Extra kinachorushwa na East Africa Radio. Lakini kinachoonekana hivi sasa baada ya ushindi huo ni mwendelezo wa maneno yake ya utani kwa mahasimu wake ambao amesema walikuwa wakidharau timu yake. Ahadi nyingine ambayo aliahidi Manara ni kuwa endapo Simba itavuka hatua hii ya makundi na kwenda robo fainali, basi yatakapomalizika mashindano yao mwezi Juni, yeye ataitwa msemaji wa mabingwa wa Afrika, akimaanisha kuwa Simba itakuwa mabingwa wapya wa michuano hiyo msimu huu. Simba imevunja rekodi yake yenyewe kuwa klabu ya kwanza Tanzania tangu mwaka 1974 kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo sasa itaungana na timu za Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, TP Mazembe, SC Constantine, Horoya Esperance de Tunis pamoja na Al Ahly pamoja na Al Ahly. Esperance de Tunis pamoja na Al Ahly. Al Ahly pamoja na Al Ahly.